Nyayo za Kristo. Maisha ya kiroho yanavyohitaji sana nyayo za Kristo. Na maandiko ambayo tumekuwa tukiyasimamia yanatoka kwenye Petro wa kwanza sura ya pili kuanzia ule mstari wa 19 mpaka ule wa 23, lakini mstari hasa tunao cheza nao ni ule wa 21. Biblia inasema namna hii: maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Chukua hiyo. Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Napenda hayo maneno. Bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki, yani Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa jana tulisoma kwenye kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 18 pale mpaka wa 20 kule, anasema nanyi mfahamu kwamba hamkukombolewa, kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo kama fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya mwana kondoo, ili mtoke katika mwenendo mbovu mliorithi kutoka kwa baba zenu. Kwa hiyo tukawa tumeona kwamba anapozungumzia mwenendo anazungumzia nyayo. Anapozungumzia nyayo anazungumzia alama. Kwa hiyo wazazi wetu au babu zetu wameacha nyayo ambazo wanataka sisi tuzifuate. Hizo nyayo zinaweza zikawa magonjwa ya kurithi. Hizo nyayo zinaweza zikawa tabia ya uongo, uasherati, inawezekana. Wametuachia hizo nyayo, wametuachia alama. Inaweza ikawa tabia za ulevi. Utasema hii tunadumisha mila, kabila letu ndio hivyo. Ni nyayo zimeachwa na mababu na mababa, alama zimeachwa. Na anatuambia pale kwamba hakuna namna ambavyo hizo nyayo zitafutwa isipokuwa kwa damu ya Yesu Kristo. Anasema tumekombolewa, tumetolewa ili tusifuate hizo nyayo, hizo alama, hayo magonjwa ya kurithi kwa damu ya Yesu Kristo. Hujafahamu hilo, hujatoka kwenye hizo nyayo, lazima utafuata. Kwa hiyo damu ya Yesu imekuja kufuta hizo nyayo zote ili kuintroduce nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo. Glory be to God.
Amen.
Sasa katika experience yangu ndogo ya utumishi katika kuwaombea watu nishakutana na vitu kadhaa. Vimojawapo ni hivi ambavyo nakueleza. Cha kwanza, tulikuwa tunamwombea binti mmoja. Mapepo yalikuwa nasema hatutaki huyu aimbe. Hatutaki huyu afanye nini? Aimbe. Maana yake nini? Na hayo mapepo yametoka huko kwenye shina la kwao. Kwenye shina la kwao. Maana yake wanachosema ni kwamba kuna nyayo tumemtengenezea huyu. Kuna alama tumemwekea za kufuata.
Hiki anachokifanya manake anakanyaga nyayo za mtu mwingine. Hatutaki. Tunataka aende kwenye nyayo za kwetu tulizozitengeneza. Hatutaki huyu aimbe. Sasa usipokuwa makini na kufahamu uweza katika damu ya Yesu Kristo, kile kipawa cha kuimba kinaweza kikafutwa namna hii, kikapotezwa namna hii, na ukajikuta umefuata nyayo zao kwa kuto kumwimbia Mungu aliye hai, kwa sababu hujafahamu na kuchukua jitihada za msingi za kusema nafuta nyayo za mababu na mabibi ambazo huenda walikuwa wanataka nikaimbie mambo ya mila, nikaimbie mambo ya kabila letu, nikauimbie ulimwengu. Hizo ndizo nyayo walizoset, lakini damu ya Yesu inafuta na imeniwekea nyayo mpya kwamba nitaimba kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kuhakikisha Mungu wangu anatukuzwa kwa sababu ya ule uimbaji aliyoweka ndani yangu. Glory be to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna mwingine tulikuwa tunamuombea, yale mapepo yakawa yanasema kwamba kwa nini huyu wenzake wote ndoa zao zimeshaharibika, wametoka kwenye ndoa, wameachana na wake zao, wameachana na waume zao. Huyu dada kwa nini mpaka leo yuko kwenye ndoa? Wanachosema ni nini? Hizo sio nyayo tulizoseti sisi kwenye ukoo wetu. Kwenye ukoo wetu ukiolewa hutadumu kwenye hiyo ndoa, lazima ufuate nyayo tulizokuwa tumewekewa. Ukioa hutadumu kwenye hiyo ndoa kwa sababu tumewekewa nyayo za kufuata. Kwa nini huyu mpaka leo anajidai anapendwa na mume wake? Anajidai kwa nini anafuata nyayo za mtu mwingine? Tunachotaka afuate nyayo ambazo mabibi, mababu, mizimu wameweka hizo nyayo. Kwa hiyo vita ikawa inapiganwa, sio mchezo, kuvunja ile ndoa. Sasa wewe unaweza usipojua mambo haya ya rohoni, unaweza ukaona ni vita ya kawaida kwamba mume wako hakupendi, kwamba sijui mkeo hakupendi, sijui kwamba nini, lakini nyuma ya hizo vita sababu ni za kawaida kabisa na zingine zinaonekana ni genuine, lakini nyuma ya hiyo vita wako watu wanaosimamia nyayo, kwamba wewe unafuata nyayo zingine, lazima ufuate nyayo ambazo zimewekwa kiukoo. Na ukifanya mchezo huyo mume watamuua. Ukifanya mchezo huyo mke watamuua. Sasa siwezi kukueleza kila kitu, lakini ipo ndoa ambayo miungu iliua mwanaume ili mdada afuate nyayo za kuishi bila mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda. Kuna mama naye tulikuwa tunamuombea kwenye eneo fulani. Mapepo yalimpinda kabisa yakamtesa. Akila chakula akiendi hapa, kulikuwa kama kuna ganzi hapa. Hata kukaa hivi hawezi, analala tu. Hawezi, ganzi hapa pote hapa. Chakula kikija kinatoka. Tulipoanza kumwombea, mapepo yale yanasema huyu anaharibu mambo yetu hapa mtaani. Anajidai kuleta walokole wenzake wanaombaomba hapa, anaharibu mambo yetu. Maana yake alichokuwa akisema ni nini? Kwa watu wote wa mtaani wanatakiwa wafuate nyayo ambao miungu ya mtaa, miungu ya eneo imeset kwamba watoto wote wa huu mtaa watafuata nyayo hizi. Wamama wote wa huu mtaa watafuata nyayo hizi tulizoweka kwenye mtaa. Wababa wote wa huu mtaa watafuata nyayo hizi. Kama ni ulevi, kama ni kulala bila kuomba, kama ni kutokumcha Mungu, ndio mtafuata hizo. Kwa hiyo huyu mama yeye manake alikuwa anafuata nyayo za Kristo, ameacha nyayo zao. Wakasema hapana, tutashughulika na wewe. Kwenye mtaa huu lazima ufuate nyayo za wazee wa mji huu. Uweze kuja hapa na maombi yako. Ndio maana watoto wangu ninawaambia, kama umeamua kuingia kwa Yesu, ingia kikweli kweli. Usibipu kwamba eti umekaa tu pale nyumbani kwako unaomba viombi vimaombi maombi vya mchezo mchezo. Usije ukabipu. Kuna roho zinazotawala eneo, kuna roho zinazotawala mtaa ambazo hazitaki usumbufu, zimetengeneza nyayo ili kila mtu kwenye mtaa huo afuate.
Sasa wewe unapokuwa ni wa Kristo, maana yake unasema siwezi kufuata nyayo zenu. Nyayo Kristo alizoziseti kwenye mtaa huu ni nyayo za maombi. Nyayo zilizosetiwa hapa ni za neno la Mungu. Kwa hiyo unaomba usiku, unaomba mchana, unavuruga na kufuta nyayo zao. Kwa hiyo hiyo vita yake sio ya kitoto. Yule mama alikuja akafa. Akafa. Lakini nenda kwenye makanisa, nenda kwenye makanisa. Mimi Mungu amenipa neema ya kuhudumu kwenye makanisa ya madhehebu tofauti tofauti, na namshukuru Mungu kwa hilo. Tofauti tofauti. Nimehudumu Lutheran, nimehudumu Katoliki, nimehudumu Anglican, nimehudumu sijui Mennonite, yani tofauti tofauti. Kuna kanisa unakwenda wazee wamesha set nyayo zao. Kwa hiyo kila mchungaji akihamishiwa pale hawezi kufuata nyayo za Kristo, atafuata nyayo za wazee. Watamwambia usihubiri hivi, hubiri namna hii, hiki usiguse, gusa hiki, gusa hiki. Nilikwenda kanisa moja nikawakuta wachungaji sasa wamenyongea namna hii. Mimi nikapewa madhabahu. Kama kawaida yangu, watoto wangu mnavyonijua, sinaga hajizi. Nikaungurumisha neno la Bwana namna hii, nikaungurumisha, nashuka pale, wachungaji wanasema afadhali unatusaidia Bwana, baada ya kama mwezi unatusaidia. Sisi hapa tulishapigwa lock kabisa, hakuna kusema ulevi, hakuna nini. Nikamwambia mimi ni heri waninyime madhabahu kama wataki, lakini siwezi kupangiwa cha kuhubiri, siwezi kupangiwa mahali pa kukanyaga. Mimi nafuata nyayo za Kristo, nitahubiri kile ambacho Kristo anasema, sio kile ambacho wazee wanasema. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati naanza tu huduma, askofu alinipeleka kwenye mtaa fulani, nikakutana na wazee kule wenye hela zao, wenye mavyeo huko serikalini. Mimi kabla sijaanza kuhubiri lazima nipige kwanza pambio ya kuabudu. Wale wazee na mavitambi yao sasa wanaona huyu kijana huyu namna gani? Wakapeleka peleka maneno kwa askofu. Askofu alivyoniita nikamwambia askofu, mimi ndio nimeitwa, mimi ndio niliokwenda shule kwa ajili ya mambo haya. Wakae kwa kutulia, tuwafundishe namna ambavyo Mungu anaabudiwa, lakini wao hawawezi kunifundisha mimi. Kwa hiyo nikamwambia mimi nitahubiri na nitafanya kile ambacho Bwana anataka nifanye, sio kile ambacho wao wanataka kufanya. Hautaki niondoe kwenye hilo kanisa. Askofu akasema basi mwanangu, endelea, endelea. Nikawa napiga neno kwa kwenda mbele, napiga neno kwa kwenda mbele. Baada ya miezi 6 askofu anataka kuniondoa pale, wanasema usimtoe huyu kijana, usimtoe huyu kijana. Wameshakolea kwenye kufuata nyayo za Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Iko vita, iko vita, iko vita. Nyayo tulizozikuta za mababu, za mabibi, za mapepo na nyayo za Kristo, iko vita. Lakini nenda vioni kwa wale walio vioni. Ni kwa nini watoto wanatoka majumbani sekondari wakiwa wazuri kiimani, lakini wakifika vioni wanakufa kiroho? Kwa nini? Kwa sababu ya nyayo. Kwenye vyuo kuna mizimu, kuna miungu, kuna watu wameshatangulia kuset nyayo kwamba toka na imani yako utakakotoka, ukifika hapa chuoni, hizi ndizo nyayo utakazofuata. Kwa hiyo unakuta sasa wanaacha nyayo za Kristo, wanaanza kufuata zile walizozikuta. Matokeo yake wakitoka pale hawana Kristo tena, hawana Kristo tena. Ndio maana rafiki yangu mmoja ameanzisha program ya kuwatrain watoto wanaokwenda vyuoni kabla hawajaenda pre-university malezi ya namna hii. Pre-university training. Unawaandaa kwamba mnapofika kule mtakuta kuna nyayo zimeshawekwa. Hizo sio za kwenu, sio za kwenu. Nyinyi mnatakiwa mzifuate nyayo za Kristo na kuhakikisha mnasimama imara kufuta nyayo zote mtakazozikuta chuoni, kwamba ukiwa mwanachuo lazima uwe na boyfriend. Sisi haituambii namna hiyo Biblia. Biblia inasema nitajiheshimu mpaka nisubiri wakati wangu wa kuolewa au wakati wangu wa kuoa. Hizo ndizo nyayo Kristo ambazo ametuwekea. Kwa hiyo kinachokupeleka shuleni au chuoni ni kitu kimoja tu, kwenda kuandaa maisha yako kwa njia ya elimu, sio kwenda kufanya vitu vingine. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa Sasa hiyo nilikuwa nakupa kukumalizia mambo ya jana. Lakini mstari wetu ule wa 21 anasema namna hii: kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Hapa naona mambo kama matatu ambayo nataka niyazungumze kwa haraka haraka. Naona kitu cha kwanza, neno kielelezo. Kuna keywords, maneno ya msingi. La kwanza naona kielelezo, lakini la pili naona mfuate. Hiki ni kitendo, mfuate, kufuata. Jambo la pili. Lakini na jambo la tatu naona nyayo zake. Nyayo zake. Sasa anaposema kielelezo, kielelezo maana yake ni? Kielelezo maana yake ni kitu kinachoelezea au kitu kinachofafanua kitu kingine. Kielelezo maana yake ni mfano. Unapewa mfano unaotakiwa ufuate. Kwa hiyo Kristo ametuachia kielelezo, maana yake Kristo ametuachia mfano. Kwa sababu sisi tulikuwa, kama nilivyokuambia, unapozaliwa kama mwanadamu unazaliwa ukiwa kipofu rohoni, lakini unaona kwa jinsi ya nje, unaona mwilini. Kwa hiyo tulikuwa hatuoni kwa jinsi ya rohoni, kwa hiyo hatujui tufuate nyayo ziko wapi au za nani. Kwa hiyo Kristo alipokuja, amekuja kutuwekea nyayo, kutuwekea mfano wa namna ambavyo maisha ya kiroho yanapaswa kuishi. Kwa sababu hakuna anayejua, ulimwengu umepotea na wote tuliopo tumepotea. Sasa yeye amekuja ili kutuwekea kielelezo, kutuwekea mfano wa kufuata. Kwa sababu nilikwambia jana, mfano wa kufuata kwa jinsi ya mwili tunaupata kwa wazazi wetu. Tunaupata kwa wazazi wetu. Na nilikueleza jana vizuri sana. Lakini mfano wa kuishi maisha ya kiroho huupati mahali kwingine kokote, unaupata kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo ametuachia kielelezo, ametuachia mfano wa namna ya kuishi maisha ya kiroho. Kuna watu wako kanisani, wakifika wakiwaona huko kanisani wengine ni waasherati, na wao wanasema mbona fulani ni muasherati, kwa hiyo na mimi naenda kwenye hiyo njia. Akikuta mwenzake ni msengenyaji, na yeye wewe hujapewa nyayo za huyo mtu. Nyayo unazotakiwa kuzifuata ni za Kristo. Kielelezo chako sio rafiki yako huko kanisani. Kielelezo chako sio mzee wa kanisa huko kanisani. Kielelezo chako ni Kristo. Amekuachia mfano, ufuate nyayo zake. Kwa nini leo hii hatufuati kielelezo cha namna? Kwa nini hatufuati mfano wa namna? Na unaona kanisa limeharibika, maisha ya watu ni machafu, maisha ya hovyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kielelezo hakifuatwi. Tumeachiwa nyayo, lakini hatuzifuati hizo nyayo. Ndio maana unaweza ukakuta watu wako kanisani lakini ni wachawi, wako kanisani lakini ni wazinifu, wako kanisani lakini ni waongo. Kwa nini? Kwa sababu hatufuati nyayo, hatufuati mfano, hatufuati kielelezo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Ukiangalia kwenye Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na ule mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema, lakini kwa ajili hii nalipata rehema, ili katika mimi wa kwanza, huyu ni Paulo, Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote, niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye wapate uzima wa milele. Paulo anasema amewekwa yeye awe kielelezo kwa wale watakaoamini baadaye. Wewe kama Mungu ameanza kukuokoa akakuweka kanisani, anatarajia watakaokukuta kanisani wakuone wewe kama kielelezo, kama mtu unayefuata nyayo za Kristo. Sio wanaokuja kutoka duniani wanaingia kanisani, wanakukuta kanisani wewe ni mlevi, wanakukuta kanisani wewe ni mzinifu. Wewe sio kielelezo. Paulo anasema Mungu Yeye wa kwanza awe kielelezo, ili wengine watakaokuja kumwamini Kristo wamuone yeye namna anavyomfuata Kristo. Wakimwangalia kwenye habari ya maombi, wamuone yeye ni mwombaji. Wakimtazama kwenye habari ya mwenendo wake, wamuone yeye ni mtakatifu. Wakimtazama kwenye habari ya ushuhudiaji, waone jinsi anavyomshuhudia Kristo huko mtaani. Wakimtazama kwenye habari ya utoaji, wamuone yeye ni namba moja kwenye habari za utoaji na kumtumikia Mungu aliye hai. Mungu anataka sisi tuwe vielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo hiyo wa kwanza sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 12. Mstari wa 12 anasema, mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio. Vijana mko hapa wote humu ndani ni vijana tu. Katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Hebu wanangu chukueni, msiache. Chukueni.
Amen.
Mtu yoyote asiudharau ujana wako. Maana yake ujana wako unaweza ukadharauliwa kama wewe hautakuwa kielelezo katika mwenendo, katika usemi, katika usafi, katika imani, katika upendo. Usipokuwa kielelezo, ujana wako lazima udharauliwe, ndoa yako lazima idharauliwe, utumishi wako lazima udharauliwe. Kwa hiyo Paulo anamwambia Timotheo, kama mchungaji kijana, anamwambia mtu awaye yoyote usimpe nafasi akaudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio, kwao waaminio. Wakikuona namna hii waone kwamba wewe ni mfano wa kuigwa, ni mtoto wa kike ambaye ni mfano, ni mtoto wa kiume ambaye ni mfano, ni mtumishi ambaye ni mfano kwa wengine. Uwe kielelezo. Anasema kwao waaminio katika usemi wako wewe ukoje? Umejaa uongo uongo tu, umejaa matusi matusi tu. Una mfano gani? Unaonyesha kielelezo gani kwenye kuongea kwako? Lakini na mwenendo wako ukoje? Na katika upendo na imani na usafi. Usiwe Mkristo ambaye ni mchafu mchafu tu wa mwili na wa roho. Be smart. Kama hata nguo ni moja, hakikisha unaifua vizuri, unaipiga pasi, unaivaa vizuri. Kuwa smart. Kama unanyoa, nyoa kwa minyoo inayoeleweka, sio ya kihuni huni. Sio ya kihuni huni. Nawaambiaga wanangu hapa, ikitokea fujo mtaani, polisi wakija kukamata watu, nyinyi mtakuwa wa kwanza kuchukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu jinsi mlivyonyoa kihuni huni namna hiyo, mmekwangua kwangua huku, mmeacha sijui wapi. Nyinyi defender ikija hapa, mtakuwa wa kwanza kwenda kuisaidia polisi. Mtakuwa wa kwanza, nawaambia. Lakini wakikukuta umekata nywele zako tu vizuri namna hii, umevaa nguo zako vizuri, wala suruali hailegei legei huku, wakija wanapishana na wewe kwa sababu wanaona wewe ni mtu mwenye heshima zako, ni mtu mwenye heshima zako. Sisi wakati ule tunaokoka tulifundishwa bwana, vijana wa siku hizi tulifundishwa kwamba shati ukivaa mpaka kifungo cha shingoni hapa juu hapa, lazima mtoto wa kiume sio unaliacha likifuafua tu, unaliacha hivi namna hii ovyo ovyo tu. Hapana, funga kifungo mpaka hapa, mpaka hapa. Sasa leo hii watoto wataniambia baba, joto hapa Dar es Salaam limeachia kifungo mpaka hapa, anakwenda tu namna hii joto Dar es Salaam. Unamuonyesha nani kifua chako? Unamuonyesha nani kifua chako? Watoto wa kike na wao wanatakiwa wavae nguo ambazo zinawasitiri, sio wanainua haya wanapiga Tanganyika jeki, alafu hapa ndio inaonekana namna hii, hapa wanaacha namna hii inaonekana namna hii. Alafu wanapita hapo, wanapita na kuja kuombewa. Sasa mchungaji sijui aangalie huko au aangalie wapi, aangalie wapi. Mnataka kutoa watu tu kwenye anointing. Angalia wapi. Kwa hiyo anasema mimi sichekeshi, mimi niko kazini. Anachosema hapa anasema hivi, anasema muwe kielelezo, muwe kielelezo katika usemi, katika mwenendo, katika mavazi, katika usafi, kielelezo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafafanua hiyo kielelezo kwa maana ya kwamba kielelezo ni mfano.
Amen.
Kwa hiyo Kristo amefanyika mfano wa sisi namna ya kufuata maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ametuachia kielelezo kinachotufundisha kutenda, kuenenda na namna katika namna ambavyo inatakiwa. Lakini jambo la pili anasema hapa, akawaachia. Yeye aliteswa, akawaachia kielelezo. Nimeanza na neno kielelezo, narudi nyuma. Akawaachia kielelezo. Anasema akawaachia, hasemi akaacha kielelezo. Anasema akawaachia, manake alitulenga sisi, alitukusudia sisi. Hicho kielelezo sio kwa ajili ya mtu mwingine. Kama ukifuati ni shauri yako, lakini aliyeachiwa ni wewe na mimi. Anasema akawaachia, sio kwamba akaacha. Akiacha anaweza akawa ameacha tu kielelezo, ameacha. Lakini anasema hapa specifically akawaachia, manake ni kwa ajili yako na kwa ajili yako.
Amen.
Ametulenga sisi, ni kwa ajili yetu, ametukusudia sisi, sio kitu cha bahati mbaya. Alidhamiria kutuachia kielelezo kwa sababu alijua hakuna mahali pengine popote tutapata mfano wa kuishi maisha ya kiroho, hakuna isipokuwa kwa Yesu Kristo. Hata kwa mchungaji wako unaweza ukaibia ibia tu, na yeye uweze ukapata kila kitu, lakini lazima umwangalie Kristo. Ndio maana mchungaji akikosea, kwa sababu wewe unamwangalia Kristo, unasema mchungaji, hujafuata nyayo za Kristo, hujafuata, kwa sababu tunazijua. Ndio maana hata wakati ule wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, Musa alikuwa na pamoja na kwamba Musa alikuwepo, lakini lilikuwepo wingu lililotangulia.
Amen.
Kwa hiyo Musa akienda kushoto, anamwambia Musa, wingu limeenda kulia, wewe mbona umeenda kushoto? Wingu limeenda kulia. Kwa hiyo pamoja na kwamba mchungaji wako yupo, lakini Roho Mtakatifu yuko wa kutuonyesha nyayo. Glory be to God. Mchungaji akikosea hukosei pamoja naye, wewe unafuata nyayo. Glory be to God. Lakini kwa sababu watu wamewaamini sana watumishi kuliko Mungu, Biblia inasema Abraham believed God, alimwamini Mungu. Lakini leo hii sisi hatumwamini Mungu kama tunavyoamini manabii na mitume na wachungaji. Matokeo yake wakiserereka wakakosea, tunaserereka pamoja nao. Kwa nini? Kwa sababu tuliacha kumwamini Mungu tukaamini watu zaidi. Sisemi tusiwaamini watumishi wetu, lakini Mungu zaidi, ili wao watakapokosea sisi tunaendelea na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwa nini atuachie kielelezo? Yesu alijua kuwa ulimwengu ni ulimwengu uliopotea, una giza, na watu waliomo wamepotea, ni vipofu. Kwa hiyo ilibidi aache mfano, ilibidi aache kielelezo. Kusudi nini? Kusudi moja, isiwe rahisi kwa wafuasi wake kudanganywa au kupotoshwa. Wakipotoshwa wametaka. Kwa sababu gani? Mfano wanao. Wakidanganywa wametaka. Kwa nini? Kwa sababu nyayo wameachiwa, kielelezo wameachiwa, mfano wameachiwa. Kwa hiyo kama unaitwa na mtu unaambiwa kwamba ili ubarikiwe lazima unywe mafuta haya ya upako lita ngapi, na wewe unakunywa, shauri yako, lakini nyayo tumeachiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nyayo za kufuata tumeachiwa. Kwa hiyo ameacha mfano, ameacha nyayo ili isiwe rahisi kwa wafuasi wake kudanganywa au kudanganyika, kupotoshwa, hivyo. Ndio maana Biblia inasema kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 22, Musa anawaambia ndugu zake kwamba Mungu atawainulia nabii miongoni mwa ndugu zenu kama mimi. Atawainulia nabii miongoni mwa ndugu zenu kama mimi. Huyo msikilizeni. Kila mtu ambaye hatamsikiliza huyo, maana ataangamia. Maana yake nini? Maana yake anawaambia hivi, nabii atakayekuja kwa ajili yenu ili mumfahamu kwamba ndiyo yeye, lazima awe kama mimi. Mimi ndiyo mfano wa huyo nabii atakayekuja. Na hapo alikuwa na neno wa Yesu Kristo. Anaambia Mungu atawainulia nabii miongoni mwa ndugu zenu kama mimi. Kwa hiyo msije mkadanganywa, angalieni kama mimi. Maana yake nini? Maana yake Musa aliitwa kuwaokoa wana wa Israeli na Yesu ameitwa kuwaokoa wanadamu. Musa alikuwa mwaminifu katika utumishi na nyumba ile aliyowekewa na baba na Mungu aliye hai, na Yesu amekuwa mwaminifu katika kazi aliyopewa na baba yake. Glory be to God. Wana share mambo mengi. Kwa hiyo aliwaambia muangalie, kama huyo mtu haonekani ni kwa mfano wangu, mjue sio yeye. Mjue sio yeye. Ndio maana na sisi Yesu ametuachia nyayo, ili tunawaangalia watumishi namna hii. Wakikanyaga kwenye nyayo zingine tunawaambia hiki mnachotufundisha sicho. Manake tumepewa mfano wa mambo ya kiroho haya hapa. Hayo mambo mnayotuambia ya kwamba tukate kucha ya kushoto ya kulia, sijui na nywele za makwapani tupeleka, hayo yametoka wapi? Yametoka wapi? Yametoka wapi? Kwa sababu sio nyayo za Kristo, sio. Sisi tunajua wanaochukua nywele kule saluni na wapi ni wanga wanga tu, wachawi wachawi. Wanakwenda nipe nywele za nani, wanachukua, wanaenda kutoa akili za mtu na nini, ni wanga wanga tu hivyo hivyo. Lakini hizo sio nyayo tulizoachiwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pili, aliwaachia hizo nyayo mfano ili na huo mfano ili wafuasi wake wasiwapotoshe wengine. Hiyo ya kwanza tumesema wao wasipotoshwe. Lakini hiyo ya pili, wao wasiwapotoshe wengine. Ndio maana hata mimi ninapokufundisha na kufundisha kwa kufuata nyayo za Kristo ili nisikupotoshe. Nikiacha nyayo za Kristo lazima nikupotoshe. Kwa hiyo aliacha mfano, aliacha kielelezo cha mambo ya kiroho ili sisi tusiwapotoshe wale tunaowafundisha, tuwapitishe kwenye nyayo zile zile za Kristo. Kusudi nini? Alipo Yesu na hawa watu wafike pale alipo Yesu Kristo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii unaweza ukaona mtu kaokoka leo, alikuwa huko duniani duniani mchafu mchafu, kaokoka leo, kesho anajitangaza kuwa mchungaji, eti na yeye anawaongoza watu. Kwa nyayo zipi? Nyayo zipi? Paulo mtume alikaa miaka 3 kwanza chini, anatrainiwa namna hii, anatrainiwa. Pamoja na kwamba alikuwa anaijua Torati, pamoja na kwamba alikuwa na experience, lakini alikaa miaka kadhaa akitrainiwa kwanza, alafu ndio aweze kuzijua nyayo za Kristo, aweze kuwaelekeza wengine. Ndio maana juzi nilikwambia shetani anatengeneza makanisa na kuwaweka watumishi ambao hawawaelekezi watu katika nyayo za Kristo. Kwa sababu mtumishi asiyekuelekeza kupitia nyayo za Kristo, maana yake hata kufikisha alipo Kristo. Na huo ndio mkakati wa shetani. Ndio maana wale ambao Mungu amewajalia kumjua Kristo wanapambana kuwaonyesha watu nyayo za Kristo, ili alipo Kristo na wao wajikute siku moja wamefika huko. Glory be to God.
Amen.
Lakini jambo la tatu ni kufuata. Jambo la kwanza tulisema kielelezo, nimezungumza. Jambo la pili tukasema akawaachia, nikazungumza. Jambo hili la tatu ni kufuata. Akawaachia kielelezo, mfuate. Kufuata. Kufuata maana yake nini? Nilikuwa naangalia tafsiri kwenye dictionary, anasema to follow. Follow maana yake kufuata ni carefully follow Follow him, carefully follow him with the goal to replicate what he or she does. Yaani ukimfuata mtu unamfuata kwa kumwangalia kwa umakini ili kufanya kama anavyofanya yeye, kunena kama anavyonena yeye, kutenda kama anavyotenda yeye. Kwa hiyo anaposema akawaachia kielelezo, akawaachia kielelezo, mfuate. Maana yake carefully, carefully, carefully following him, carefully looking at him, ili anavyosema yeye, lugha yake ndiyo iwe lugha yako, matendo yake ndiyo yawe matendo yako, maisha yako yawe maisha yake. Ndiyo lengo la kututaka tumfuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufuata ni kumwangalia mtu kwa umakini ili useme kama anavyosema yeye, ufanye kama anavyofanya yeye, upende au utende kama vile anavyotenda yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana hata sisi viongozi, watu wetu huwa wanatuangalia sana sisi. Ndio maana unaweza kukuta mahali kwingine watu ukiangalia, yani wanavyosema wakati mwingine wanakuwa kama mchungaji wao, wanavyonenda kama mchungaji wao, kwa sababu ndio kiongozi alio wa impact, ndio alio wa influence. Nilikuwa naongea na Mkristo mwingine hapa, akaniambia, baba, yani sasa mimi ndio wewe ushaniharibu, yani nimekuwa kama wewe tu. Yani watu wakinikosea sijisikii, yani nasikia tu sasa, yani kuwahurumia hurumia tu. Hizo huruma huruma zako ndio umeniambukiza sasa, na mimi nimekuwa namna hiyo. Nikamwambia safi. Safi. Yani nimekuambukiza kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo na hiki ndicho Yesu anachokitaka. Tuchukue upole wake, tuchukue hali yake, tuchukue mambo yake. Na ndio maana ukisoma kwenye Mathayo 20 mstari wa 73, walipomwangalia Petro wale waliokuja kumkamata Yesu, wakamwambia kwamba hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako unakutambulisha. Hata usemi wako unakutambulisha wewe. Petro alijitahidi kukataa namna hii, mimi simjui mtu huyo. Akasema tukikusikiliza usemi wako wewe ni wale wale tu, wewe ni wale wale. Hamna namna unaweza ukajitofautisha, hamna namna. Tukikuangalia wewe unaonekana ni wa potazi potazi wewe, namna ulivyokaa kaa, unavyoongea ongea, yani kuongea kwako kuna kutambulisha kwamba wewe ni mtu wa potazi. Kwa sababu gani? Umefuata mafundisho ya Potas, umefuata Mungu wa Potas. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Paulo anasema kwenye Wakorinto wa kwanza 11:1, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Maana yake kazi yake kubwa ilikuwa yeye ni kufuata nyayo za Kristo ili kuwasaidia wanaomwangalia yeye. Jambo la nne ni nyayo za Kristo. Amewaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Kwa hiyo kipengele cha mwisho, nyayo za Kristo. Kielelezo ambacho ametuachia tukifuate, sio kingine, ni nyayo zake. Nyayo ndiyo kielelezo, ndiyo mfano tunaotakiwa kuufuata. Na tulisema kwamba nyayo kwa mujibu wa kamusi ni mwenendo. Kwa hiyo kielelezo tulichoachiwa ni mwenendo wa Yesu Kristo, ambayo ndiyo nyayo zake, ambazo ndiyo alama. Kristo amewaachia mwenendo wake ili uwe kielelezo, kitu cha kutusaidia namna ya kutenda, namna ya kusema, namna ya kufanya mambo. Ndiyo mfano wetu. Mwenendo wake ndiyo nyayo zake, ndiyo alama ya kufuata. Hatujaujua mwenendo wa Kristo, Hatujaziona nyayo za Kristo, hatujamfuata Kristo. Tutakuwa na maisha ya ujanja ujanja tu, ulokole wa uhuni uhuni. Kama huoni nyayo za Kristo kwa watumishi wanaokuongoza, kimbia, tafuta mahali ambapo utaonyeshwa nyayo za Kristo. Nilikwambia jana mfano wa mbwa. Mbwa huwezi kumpoteza kwa bwana wake. Hata ungeenda kumtupa kule Buguruni, yeye atanusa namna hii, atanusa, atanusa. Mahali ambapo hasikii nyayo, hasikii harufu nyayo za bwana wake, anatafuta, anaenda anatafuta, anatafuta, atafuata nyayo za bwana wake mpaka atafika nyumbani. Kazi yetu ni moja tu, watoto wangu, ni kutafuta mahali penye nyayo za Kristo.
Amen.
Mahali ambapo hakuna nyayo za Kristo, tunajua huko sio kwetu. Tunatafuta wapi pana nyayo za Kristo. Glory be to God.
Amen.
Ili watu wafike kwa Yesu, tuna jukumu la kuwaonyesha nyayo za Kristo ili wazifuate hizo nyayo. Na uzuri, ndugu zangu, ni kwamba shetani anaweza kufeki mambo mengi, lakini hawezi kufeki nyayo. Hawezi kufeki nyayo. Hawezi kufeki nyayo. Yaani mimi nikikanyaga hapa, huwezi ukafeki nyayo zangu. Yaani mguu wako hauwezi ukawa mguu wangu. Na nyayo huwa hazifanani. Kila mtu anaweza kwake. Kila mtu anaweza kwake. Yaani huwezi ukasema hii nyayo hii ya Undole ukasema sijui hii ni ya Eugene, sijui hii ni ya Sam. Hakuna, hakuna. Hakuna. Nyayo zako ni za kwako. Kwa hiyo nyayo za Kristo, shetani hawezi kuiga nyayo za Kristo, haiwezekani, haiwezekani. Ataiga vitu vingine, lakini nyayo hawezi. Ndio maana Kristo akaacha nyayo, kwa sababu alijua hayuko atakayofeki nyayo, hayuko. Ndio ukishindwa kufuata ni wewe tu, lakini nyayo zake hayupo atakayeweza kuzifeki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana shetani anaweza akafeki, hawezi kufeki wema, wema kwamba eti awe mwema, hawezi. Hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moja kati ya nyayo ambazo labda nitumie dakika hizi chache kukueleza hapa kidogo kwa siku ya leo. Nyayo ya kwanza ambayo tuiangalie kidogo. Mstari wetu ule wa 21, turudi pale kwenye Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya pili ule mstari wa 21. Anasema, kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa. Angalia hayo maneno. Aliteswa kwa ajili yenu. Aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo. Maana yake mateso ya Kristo ndiyo kielelezo kimojawapo tulichoachiwa. Chukua hiyo. Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Kielelezo cha kwanza ni mateso ya Kristo. Tumeachiwa mateso ya Kristo kama mfano, kama mfano, kama kielelezo, kama nyayo. Maana yake ni? Maana yake mateso ni sehemu ya imani yetu, ni sehemu ya imani yetu. Hakuna namna ambavyo unaweza kumwamini Yesu Kristo alafu ukaepuka mateso. Hapana, hizo ni nyayo. Mateso ni nyayo za Kristo ambazo tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kuzipitia, tunapaswa kuzipitia. Sasa kuna mafundisho ya ajabu sana yanaendelea kwamba ukiokoka hutakiwi kuteseka. Na kwamba unapopitia mateso Mungu hawezi kukuacha upitie mateso kwa sababu Yesu alishapitia mateso kwa ajili yako. Umeona wanavyosema Alishapitia kwa ajili yako, kwa hiyo wewe huwezi kuteseka. Kwa nini Mungu akuache? Mungu ni wa upendo, kwa nini akuache uteseke? Hiyo ni injili nusu, half baked. Yaani kama keki imeokwa nusu ikaachwa mbichi mbichi. Ni ukweli ambao ni nusu, haujaiva. Anasema hapa aliteswa kwa ajili yetu, akatuachia mfano. Kwa nini atuachie mfano? Maana yake hiki kikombe kinatuhusu. Huwezi ukatenganisha imani yetu na mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haiwezekani. Ile tumemwamini tu Kristo, maana yake tuko subjected kwenye mateso. Kama mnabisha, muulizeni yule pale, yule. Mnamuona yule, muulizeni. Imani yake. Kwa sababu ya imani yake amepitia mateso nyumbani kwake mwenyewe, kwa mamake mzazi. Mamake mzazi alimzaa kwa sababu ya imani, sio kitu kingine. Mama atamtukana matusi, mama atampiga, mama na kumsema vibaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu mtoto amechagua kumcha Mungu aliye hai. Kwa hiyo anafuata nyayo za Kristo. Sasa wengi wanamwacha Kristo au wanaacha nyayo za Kristo kwa sababu hawataki kuteseka. Hawataki. Ndio maana hata Petro alipoambiwa wewe ni mmoja wao, akasema mimi simjui huyu, simjui. Simjui, anamkana Kristo. Leo watu wa Kristo wanaomkana Kristo kwa sababu ya mateso ni wengi, hawataki kuteseka. Mimi nakwambia sio imani yetu ya Kikristo. Imani ya Kikristo huwezi ukaitenganisha na mateso. Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani hiyo nakupa life. Ukitaka kunyoa nyoa, ukitaka kusuka suka. Yaani unapomchagua Yesu namna hii uelewe ni imani ambayo inajumuisha mateso ndani yake. Hebu angalia pamoja na mimi kwenye Timotheo, kwenye Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ile ya pili na mstari wa 8 mpaka ule wa 13. Napomalizia hapo alafu tutaendelea na hii pointi siku ya kesho Mungu akitujalia. Mstari ule wa 8 mpaka ule wa 13 anasema namna hii: mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu. Nami katika hiyo nimeteswa. Paulo, nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Nimefungwa kama mtenda mabaya, lakini mimi sio mtenda mabaya, ila nimefungwa. Lakini neno la Mungu halifungwi. Kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule ule katika Kristo Yesu, pamoja na utukufu wa milele. Ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili, tunastahimili nini? Mateso. Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatumwamini yeye, hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Glory be to God. Tukiteseka pamoja naye, tutamiliki pamoja naye. Lakini Paulo huyu ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 21, sura ya 21 mstari wa 13 mpaka wa 14, alitokea nabii anaitwa Agabo. Matendo ya Mitume 21 mstari wa 13 mpaka wa 14. Agabo akachukua mshipi wa Paulo, akajifunga mikono, akajifunga na miguu, akasema mtu mwenye mshipi huu ndivyo atakavyokendwa kutendwa huko Yerusalemu. Huko Yerusalemu. Kwa hiyo asiende, kwa sababu ndivyo atakavyofanywa namna hii, atafungwa na kupewa mateso na watu wa mataifa. Paulo aliposikia namna hii akasema, mnafanya nini kunikatisha tamaa, kunivunja moyo, kunivunja moyo? Mimi niko tayari, sio kuamini tu, lakini na kupata mateso kwa ajili ya Bwana wangu Yesu Kristo. Haleluya kwa Mwana Kondoo. Mtu ambaye yuko tayari kumwamini Yesu Kristo lakini hayuko tayari kuteseka kwa ajili ya Yesu Kristo, huyo hajaqualify kwa habari Ya imani, hajaqualify. Ndio maana Yesu anasema kwenye Yohana 16 mstari wa 33, ulimwenguni kunayo dhiki wanangu, dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Dhiki inakuja kwa sababu gani? Anasema watawatesa kwa sababu ya jina langu, watawafanyia vibaya kwa sababu mmeniamini tu mimi, watawatenda jeuri kwa sababu ya imani yenu. Furahini na kushangilia kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Haleluya kwa mwana kondoo. Wapo wakina mama wanaoteswa na waume zao, ni kwa sababu tu, sio kwamba ni makahaba, ni kwa sababu wamechagua kumwamini Yesu Kristo. Wapo wakina baba wanaoteswa na wake zao, ni kwa sababu tu wameamua kumwamini Yesu Kristo. Kuna dada mmoja alivunja ndoa kwa sababu mume wake ameamua kuokoka. Akamwambia tulifunga ndoa tukiwa hatujaokoka, kwa hiyo wewe umeokoka, mimi sio mke wako tena. Ndoa ikaishia pale pale. Ndoa ikaishia pale pale. Maana yake anachomwambia ni nini? Ni kwamba kama tulifunga ndoa hatujaokoka, wewe unaingizaje wokovu? Unaleta kitu cha tofauti. Kwa hiyo ndoa inavunjika. Yule mama ni mjinga sana. Mpaka leo ile ndoa haipo tena. Haipo. Mateso kwa ajili ya imani. Biblia inasema kwa sababu ya neno la Mungu, neno la Mungu linapokuja linaleta na udhia. Kuna udhia unaokuja, usumbufu, usumbufu namna hii. Watu watakuchukia sio kwa sababu wewe ni mtenda mabaya, lakini kwa sababu ya imani yako, kwa sababu ya imani yako. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikikurudisha pale kwenye ule mstari wetu wa 21, kitu cha haraka haraka pale kwenye Petro ile wa kwanza sura ya pili ule mstari wa ngapi? Sura ya pili ule mstari wa 19 anasema, maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale anapoteswa isivyo haki. Wanangu, kwa sababu ya imani yetu tunateswa, lakini sio kwa sababu sisi ni waovu. Tunateswa isivyo haki, tunadharauliwa isivyo haki, tunasemwa vibaya isivyo haki, tunapigwa isivyo haki, tunanyimwa haki, sio kwa sababu, ni kwa sababu ya imani yetu. Yesu anasema, wanangu, ulimwenguni kunayo dhiki, lakini jipeni moyo. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa reaction yako inakuwaje unapopita kwenye mateso? Walokole wengi hapo tumefeli. Tunapopita kwenye mateso, reaction zetu zinakuwaje? Reaction zetu zinakuwaje? Biblia inasema yeye alipotukanwa, Yesu hakutukanwa. Alipoteswa, mateso hayakumshtua. Alijua ni sehemu ya maisha yake, ni sehemu ya imani yake kwa baba yake. Kama tuko kwenye ulimwengu huu wa giza na tumeamua kupeleka nuru, tutapata mateso kwa sababu giza litataka kuzima hiyo nuru, litataka kuzima hiyo nuru. Kwa sababu hiyo tutateswa maofisini, tutateswa majumbani, tutateswa mtaani, kwa sababu sisi tumeamua kuwa nuru, tumeamua kuwa nuru. Oh, tujipe moyo mkuu, kwa sababu Yesu anatuambia yeye aliushinda ulimwengu, aliteswa akatuachia nyayo, kwa maana ya kwamba mateso ni moja kati ya nyayo ambazo tutapitia kwenye ulimwengu huu. Haleluya kwa mwana kondoo. Hayupo aliyomwamini Kristo alafu akakwepa mateso, hayupo. Kina Paulo walipigwa kwa sababu tu walihubiri Injili, alafu watu wakatolewa mapepo. Wale waliokuwa wanamiliki mapepo wakaenda kuwapiga kina Paulo. Na kuambia wakati huu wa sasa unaweza ukaihubiri Injili, watu wakafunguliwa na watu wakakuchukia. Kwa nini umewafungua wale ambao wao waliwafunga? Oh, hata kama tukiteswa kwa sababu hiyo, ni lazima tuipeleke Injili mbele, ili makahaba wafunguliwe, ili wachawi wafunguliwe, waganga wa kienyeji wafunguliwe, hizo biashara zote ziende zikafungwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo.
Amen.
Unaweza ukasimama kwa miguu yako tunapomaliza siku ya leo, na ungekuwa umeshaanza kufungua kinywa chako na kumwambia Bwana, asante kwa sababu mateso ni sehemu ya imani yangu. Ninaomba unipe uvumilivu ninapopitia mateso kwa ajili ya jina lako. Ninaomba unipe ustahimilivu. Kwa nguvu zangu sintaweza. Petro aliamua kuchukua upanga na kumkata mtumwa wa kuhani mkuu kwa sababu hakuweza kuvumilia mateso, hakuweza kustahimili. Lakini wewe ulipotukanwa, hukurudisha. Ulipoteswa, mateso hayakukushtua. Nenda.
Mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Tunakushukuru mfalme wa wafalme na Mungu wa miungu, kwa sababu wewe ulituachia mfano, wewe ulituachia kielelezo. Tufuate e Bwana mabwana nyayo zako. Baba mtakatifu, kwa nguvu zetu hatuwezi e Bwana, isipokuwa umetupa neema e Bwana ya kukutazama wewe kama mfano, isipokuwa umetupa neema e Bwana ya kufuata nyayo zako Jehova. Baba mtakatifu, tunajiombea sisi na wenzetu wengine wote kwenye taifa hili. Wapo watu ambao wameamua kufuata miungu yao, wako watu ambao wameamua kufuata Freemason, wako watu ambao wameamua kufuata imani za kishetani, wapo watu ambao wameamua kufuata mizimu, wapo watu ambao wameamua kufuata dunia. Lakini sisi e Bwana, umetuachia mfano, umetuachia kielelezo. Tusifuate mambo mengine, lakini tufuate nyayo zako e Bwana. Baba, tunaomba neema yako jioni ya leo, sisi pamoja na watoto wetu e Bwana, tukafuate nyayo zako e Bwana katika kumcha Mungu aliye hai, tukafuate nyayo zako e Bwana katika kumtukuza Mungu aliye hai. Baba mtakatifu, tutakapotaka kukengeuka kwenda kulia au kushoto, oh Bwana tusaidie, fungua macho yetu ya ndani tuzione nyayo zako e Bwana. Hata shetani akificha nyayo zako Baba, tupe nuru kwenye macho yetu tuweze kuziona nyayo zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, lihurumie kanisa lako la Tanzania, kwa sababu tumeacha kufuata nyayo zako, tumefuata nyayo za dhehebu zetu, tumefuata nyayo za watu wengine, tumefuata nyayo zetu wenyewe, tukaacha Bwana kufuata nyayo zako Jehova. Oh Baba mtakatifu, tunaomba msaada wako, tunaomba e Bwana msaada kutoka patakatifu pako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kanisa halieleweki e Bwana. Oh Mungu mtakatifu, utakatifu umepotea ndani ya kanisa, hali ya utumishi imepotea ndani ya kanisa, ni kwa sababu tumeacha kufuata nyayo zako. Uko wapi Mungu uliye hai?